Wakati jua linapozama katika mji wa bandari wa Dar es Salaam, mamia ya malori mazito huanza safari ya kuelekea nchi za maziwa makuu kama vile DRC, Rwanda na Zambia. Kwa mbali, mwanga wa taa za magari haya huonekana kama ishara ya mafanikio ya kibiashara. Hata hivyo, ndani ya magari haya kuna simulizi za kusikitisha za watu wanaopambana na mazingira yanayokatisha tamaa.
Kwa ukiona dereva amekwenda Kongo, huyo ni mwanaume. Ukiona mwanadada anakwenda Kongo, ni mtu anayejiamini.
Wakati bidhaa pia zinapofika madukani na mafuta yanapopatikana kwenye vituo kwa wakati, jamii hupongeza mifumo ya biashara. Lakini nyuma ya neema hii kuna kundi la watu wanaopambana na mazingira magumu, hatari za kifo na hata upweke uliokithiri. Hawa ni madereva wa malori ya masafa marefu.
Hii ni South Sudan. Majamaa anakulazimisha ubebe kuni, ukikataa anakuja ndani ya gari anaweka bunduki hapa ndani.
Kumekuwa na video mbalimbali zikionyesha madereva wakilalamika wapo kwenye mipaka mbalimbali nje ya nchi ya Tanzania, swala ambalo lilifanya tukamtafuta mwenyekiti wa madereva hapa Dar es Salaam, madereva wanaoendesha malori ya masafa marefu, Bwana Hassan Dede, kutujuza hali hii ni kweli na je, kuna ripoti ambazo wanazo zinazohusiana na unyanyasaji wa madereva wawapo mipakani.
Tumeipata licha tu kuiona na tumejaribu kufuatilia kwa wenzetu ambao wako nchi jirani kule na ya Kenya na maeneo mengine. Ni kweli kama nilivyozungumza, dereva anayekwenda hayo mazingira we mwangalie. Tumeshapokea sisi hapa, tulishapata changamoto ya ndugu yetu Juma Maganga kukaa takribani mwaka mmoja, na ndugu zetu wengine wa Kenya wamekaa ndani kwa haya makosa kama hayo kwa hiyo nchi ya Sudan. Kwa hiyo hili sasa ni namna gani serikali na serikali ya hiyo nchi wanaimarisha vipi mipaka yao, wanaimarisha vipi ulinzi kwa kushirikiana serikali zote mbili hizi, waone namna nzuri ya kuweza kuona huyu dereva anapokwenda hizo sehemu anaingia salama na anatoka salama. Pia tunafuatilia kwamba huyu aliyefanyiwa ni raia wa kwetu ambaye amefanya kitendo hicho au raia wa nchi gani, kwa sababu tunawasiliana kwa kutumia media zetu, magurupu yetu haya, kwa tunajaribu namna kujua kwamba huyu yuko katokea wapi na ni kampuni gani, kampuni hii imechukua hatua gani na imeliona hii imeliwasilisha vipi kwenye chama chao cha wamiliki. Kwa sababu na vitu hatufanyi kazi sisi kama sisi, tunafanya kazi chini ya wamiliki, lakini wamiliki wana vyama vyao. Kwa na mimi hapa siju kama wewe ni bosi wangu sikufuati wewe, na kifuata chama cha wamiliki bana, huyu mwanachama wenu ala sio mwanachama wenu, ni mwanachama wetu. Haya, tumechukua hatua gani juu ya huyu mwanachama wetu ambaye ni sisi? Na wao kwa kuna jambo lolote wanakuja kwetu kutuuliza, Mr. Hassan Dede, huyu mwanachama wenu kafanya 1 2 3, mnachukua hatua gani? Kwa tunakwenda kutengeneza mifumo ambayo inakwenda kusomana kwa wepesi.
Licha ya kuwa mhimili wa uchumi wa kikanda, madereva hawa wameendelea kukumbwa na changamoto nyingi zinazofanya waione kazi yao kama kifungo cha nje.
Kwanza anachokipokea ni kidogo na anachokipeleka, lakini pia anajitenga na familia yake kwa muda mrefu. Dereva anatoka hapa na kwenda Kongo miezi 3 mpaka miezi 4 ndo anarudi nchini. Pengine asirudi yeye kama yeye. Hapa jana tumepokea taarifa ya mwenzetu kakutwa na mauti kule Kongo. Hivi leo kiongozi mwenzetu mwakilishi kule ndo anashughulikia kurudisha mwili wa dereva mwenzetu Tanzania. Kwa taifa kuna watu wanapoteza maisha kule, wengine hatujui. Wengine hatujui. Taratibu zinafanyika juu kwa juu, kwa mwili unasafirishwa, unaletwa, unahifadhiwa. Hizo zote ni changamoto ambazo tunakutana nazo sisi madereva. Lakini pia huyu dereva anacholipwa, pamoja na kwamba anafanya kazi kubwa, anajitahidi kadri ya uwezo wake, lakini bado hakistahili kwa yeye kwa mtu anayekwenda vitani. Inapelekea dereva leo kuichukia kazi. Dereva anapakia mzigo hapa kwenda DRC, analipwa shilingi ya Kitanzania, wakati huu transport analipwa dola za Kimarekani kusafirisha mzigo. Dereva analipwa shilingi imepanda sana milioni 1 ya Kitanzania. Sasa na dola 100 ngapi ujue ukienda kuichange? Dola 300 na. Dereva anabeba mzigo wa samani. Ule mzigo na ushawishi. Hilo lori moja ukiliona ukienda hapo Bravo pale Mabibo NIT pale nyuma. Nenda tupo utazikuta zile gari zimepangana zinaingia kushuka pale Bravo. Waulize hii ni kitu gani, inaitwa kopa, madini ya kopa. Hilo lori moja lina dola 400,000. Uliza dereva kapo shilingi ngapi? Kalipo shilingi laki hizo. Hiyo 400,000 yenyewe anakuja kuipata mpaka naisotea.
So dereva kakutana huko njiani, kakutwa na mtu ana mambo yake, na dereva kichwa chake kimeshavurugika, akiambiwa anakutia ni dola 100,000 niachie huo mzigo, atashindwa kuacha, atashindwa kujiteka. Kwa wale ambao wenye tabia mbaya, nani anasababisha mazingira haya? Serikali ilishafanya mambo yake. Moja, bado hatujaamua sisi kuifanya hii kazi sawa sawa ipasavyo kama watu wengine. Siku tukiamka kwamba this is my professional, this is my office, itanisaidia maishani mwangu, tutaamka. Huwezi kunipeleka Kongo bila kunisainisha kama nakwenda usalama wangu wa kazi ukoje. Sheria, serikali imetoa mwongozo. Kutoa ni jambo jingine, kupokea ni jambo jingine, kutekeleza ni jambo. Imekupa dereva, hakikisha unaomba mkataba wako. Dereva, hakikisha unaomba dokumenti zako, kisha kama usipakie gari la sumu linalobeba chemical bila kuwa na mafunzo ya chemical. Dereva, usiendeshe gari bila kuwa na mavazi ya kujikinga na chemical. Dereva, usipande kwenye gari bila kuwa na mkataba. Dereva, so and so and so. Dereva haulizi mkataba, haulizi hiki ni nini, hata hajali, atakimbilia kwenye gari. Kwa hiyo tuna changamoto. Tuna changamoto sisi madereva, changamoto iko kwa tunawabebea mzigo, lakini serikali imeshafanya kazi upande wake. Toa maelekezo tupewe mkataba. Manake hapo serikali imeshafanya nini? Toa maelekezo, kuna vyuo lazima ukajifunze kubeba chemical. Manake imeshafanya nini? Imeshatekeleza. Niwaombe sana madereva wa kike ambao wapo barabarani, lakini pia kuna chama cha madereva wanawake Tanzania ambacho sisi kama Tanzania Long Distance Truck and Bus Drivers Association tunashiriki nao kwa ukamilifu kuhakikisha kwamba haki zao hazipotei, haziporwi wala unyanyasaji wa kinamna yoyote, upatikanaji wa kazi wasisumbuliwe. Kwa hiyo basi nitoe wito sana, kama una ndugu yako ana ndoto, ni mwanamke ana ndoto ya kuwa dereva, tunamkaribisha sana kwenye chama, aje ete maombi yake. Kama ana nia ya kujiendeleza kimasomo kuendesha magari makubwa, sisi pia tuna nafasi hiyo kama chama kuombea nafasi sehemu mbalimbali za kujifunza masomo haya kwa wanawake na wakapata vyeti vyao vinavyostahili na kuweza kupata ajira. Ajira zipo nyingi, hususan wanawake sasa ni kipaumbele, fursa ziko ni za kwao, ni wao kuchagua, kupanga ni kuchagua.